Mimi naitwa Ustadhi Juma, ni imamu wa Masjidul Fatih Majengo. Inshallah tuko hapa katika mialiko ya Maulidi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumekutana na muumini hapa, yuko hapa. Unaizungumzieje maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tarehe 17 na mwaliko umeupokeaje? Karibu.
Inshallah tuombe Mungu kijaliwa siku hiyo, tuombe uzima, maanake kikubwa ni afya. Tukipata afya basi inshallah tunaomba tuhudhurie kwenye hafla hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Baba Mohamed Salim. Tumepokea vizuri katika maulidi yetu ya Majengo hapa tarehe 17. Karibuni nyote, kila ambaye ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaribie katika maulidi yetu, tunamkaribisha insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tumepokea vizuri, tutakuwa pamoja, tutashirikiana hiyo siku. Yeah.
Alimamu Hassan au maarufu kabisa Alimamu Shaukani yuko hapa inshallah. Unaizungumziaje maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hiyo tarehe 17, umepokeaje mwaliko huu inshallah? Karibu.
Mwaliko tumeupokea vizuri, lakini kwa furaha na mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasubiri kwa hamu kubwa, tunasubiri siku ifike ili tupate kuwajibika katika hilo jambo la kheri inshallah. Amin.
Tuko hapa kwa ajili ya mwaliko wa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayosomwa tarehe 17 mwezi wa 10. Umepokeaje mwaliko huu kijana inshallah? Karibu.
Nimepokea kama vizuri, maana ni neno la Mungu ambaye lino yani linalosababisha Uislamu kuzidi kusonga mbele kwa kila njia, yani Uislamu uzidi kusonga mbele, yani usije ukaferi hata sehemu yoyote, kwa sababu ni dini yenye ukweli na yenye uhakika, sio kingine wala nini. Ni dini ni moja tu, sema tu ni upishani wa wanadamu, sema Aisha.
Lakini pia tunao vijana wengine wako hapa, hawa ni miongoni mwa vijana wetu wamo katika vijiwe vya kutafuta riziki, lakini pia ni vijana wetu tukionao sambamba. Mmepokeaje mwaliko wetu wa maulidi ya tarehe 17 mwezi wa 10 mkiwa ni katika majirani wa Masjidul Fatih iliyoko hapa Majengo? Karibu kijana uweze kupokea mwaliko wetu inshallah. Karibu.
Asante shehe wangu, tumepokea vizuri vizuri kabisa. Tutafika na tutashuhudia kitakachokuwepo pale. Uzuri kwamba tupo karibu, kwa hiyo mambo yote yatakuwa safi.
Naam.
Ndio shehe.
Umepokeaje mwaliko huu kijana inshallah? Uweze kutia neno. Karibu.
Inshallah, inshallah.
Inshallah utahudhuria. Haya inshallah, kazi njema. Haya inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tukiwa hapa katika ofisi ya Shekhe Hamisi, lakini pia ni fundi wa wiring kama tunavyoona yuko pamoja na vijana wake. Inshallah tuko hapa kwa ajili ya mwaliko wa maulidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakayosomwa tarehe 17 mwezi wa 10 tukiwa na vijana wetu. Inshallah mwaliko huu mmeupokeaje? Ikiwa imamu mkubwa yuko hapa Sheikh Hamisi, inshallah karibu uweze kutia neno katika mwaliko huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kama Muislamu muumini wa ndani ya wilaya yetu ya Manyoni, sina mengi ya kusema, bali tu nawatakia Waislamu wote kwa ujumla wahudhurie bila kukosa, tumswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi makubwa, hiyo tarehe 17 mwezi huu wa 10 bila kukosa. Naam, sina mengi.
Shukran sana. Unaipokeaje mwaliko huu na pamoja na mafundi wetu hapa, ikiwa kiongozi pale wa ofisi hii yuko pale akituangalia katika kupokea mwaliko wa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu Sheikh Idi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naipokea maulidi kwa kishindo tena, Mungu awabariki wana Majengo. Natoa wadhi, mimi naitwa Idi Shabani Idi Tengeneza, mpenzi sana wa madhazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona hata kukucha kwenyewe hakukuchi. Insha Allah maalim kwa kututembelea, Mungu awabariki, awatieni nguvu.
Kesho na kesho kutwa tuendelee kufanya maulidi haya inshallah.
Na shukran, inshallah Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awafungulie riziki katika.
Asalamu alaykum. Rishe. Mwaliko tumepokea vizuri. Mungu ajalie siku ifike tufanye vizuri.
Amin inshallah.
Tuko pamoja.
Amin inshallah. Tunawatakia kazi njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika ofisi ya mzee wetu hapa katika wilaya ya Manyoni, sehemu ya Majengo katika karibu na eneo la Masjidul Fatih. Shekhe letu tumekutembelea kuweza kualika mwaliko tarehe 17 mwezi wa 10 katika mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiye umepokeaje mwaliko huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Inshallah, karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nayekubali sana maadhimisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo nguzo yetu na imani yetu na ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo nimeyapokea kwa dhati na nitakuwa miongoni wa Waislamu watakaohudhuria hafla hiyo. Na washukuru sana mashehe kunitembelea. Kwa hiyo ni jambo jema. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuendelezee imani yetu na dini yetu, kupokea mawaidha yake na mwendo wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuongoza na alivyotuamrisha. Asanteni sana mashehe wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Ustadhi Shaabani, tuko hapa kwa ajili ya mwaliko wa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakayosomwa tarehe 17 mwezi wa 10 inshallah, na tunawakaribisha. Na vipi wewe kama kijana wetu ndugu yetu umeupokeaje mwaliko? Karibu inshallah uweze kutia neno.
Nashukuru.
Umeupokea?
Muombe Mwenyezi Mungu atufikishe siku hiyo salama. Nafikiri tunaweza tukahudhuria sikiliza hutuba itakayowekwa insha Allah, tutakuwa pamoja insha Allah.
Lakini pia inshallah waumini wamepokea mwaliko huu na wameweza kusema
Maulidi.
Maulidi.
Naam.
Basi Mungu atujalie uzima.
Amin.
Inshallah tutakuwa pamoja.
Amin.
Basi kuweza kupata dua kwa pamoja.
Amin inshallah. Amin inshallah. Karibu sana habibi.
Mungu akijalia.
Amin. Amin inshallah. Shukran sana.
Tumepokea vizuri, tutashiriki.
Naam inshallah.
Inshallah mwalimu wangu.
Naam inshallah. Nasi Naam inshallah, tukutakieni biashara njema.
Nashukuru sana.
Tukiwa katika matunda na matunda yamezungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu waweze kubarakatu. Naam Sheikh Simba, tukiwa katika mwaliko wa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayosoma tarehe 17 mwezi wa 10 inshallah. Mwaliko huu mzee wetu kama muumini wa msikiti na mzee wa msikiti wa Majengo, umepokeaje mwaliko huu? Karibu uweze kutia neno inshallah. Inshallah, maiki yako.
Ninashukuru sana kwa uwezo wa Allah, nitakachojaliwa pia sadaka zitakuwepo tu.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Na nitawasili tu, hamna tatizo.
Amin inshallah. Allah akubariki inshallah. Naam inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali bwana? Alhamdulillah. Tukiwa katika mwaliko wa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 17 mwezi wa 10 itakayosomwa Masjidul Fatih Majengo. Na ikiwa wewe kama muumini wa Masjidul Fatih umeupokeaje mwaliko huu inshallah uweze kuweza kutia neno inshallah. Karibu.
Alhamdulillah, naupokea vyema kwa sababu ni mwendelezo wa dini yetu na sifa za kumsifu uzao wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo jema katika kuazimisha, na waombea dua Mwenyezi Mungu awafanyie maandalizi mema.
Amin.
Na siku ifike basi tusherekee kwa salama na amani.
Amin.
Amina.
Amin. Shukrani inshallah.
Kwa kweli mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo kama hili linatokea na Mungu anabariki uzima.
Amin.
Basi ni jambo la kumshukuru.
Amin.
Sina mengi, tunabidi tuombe tu uzima, siku ifike tukiwa salama.
Amin.
Nashukuru tu kwa uwezekano wa Mwenyezi Mungu, majukumu yaendelee ya kidini zaidi.
Naam. Tayib. Tayib. Inshallah.
Mimi nimeyapokea vizuri huo mwaliko kwa sababu hata mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa hapo.
Kwa hivyo nitashiriki vizuri.
Amin.
Na furahia pia.
Amin inshallah.
Inshallah.
Kwa kweli mimi nimeupokea tu vizuri bila shida yoyote.
Naam.
Tutashirikiana pamoja kwa lolote litakalotokea, tuko pamoja.
Amin.
Wala hakuna wasiwasi wote.
Amin.